Utulivu zaidi kwenye kitabu cha Torati ya Musa, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kichwa cha somo: kuitakasa siku ya Sabato, na ujumbe: kuitakasa siku ya kupumzika kwa kumgeukia Mungu. Niseme kwamba mtume wetu mkuu ndani ya mwezi huu kuna masomo ambayo tumekuwa tunayapitia. Kama umekuwa makini na kufuatia somo baada ya somo, yamekuwa mepesi kweli kuelewa, lakini yamekuwa na maswali ndani yake. Jumapili iliyotangulia tulitakiwa tumwongelee Mariamu mama wa Yesu kama nguzo kwenye kanisa. Nilipokuwa napitia somo nikasema, imekaeje hapa Mariamu tena? Tutamfundishaje Mariamu? Nikisema hivyo nafikiri kuna watu wanaonielewa. Tutamuongeleaje Mariamu madhabahuni pa Bwana na tusimtukuze na kumwita Bikira Maria mzaa chema? Hilo hatujalisahau hilo. Leo tunaongelea kuhusu Sabato ya Bwana. Hakika mtume wetu mkuu aishi milele na abarikiwe. Ni baadhi ya vipengele vya imani ya Mkristo yeyote yule. Kama hauko makini kuviangalia kwa umakini, pia tunazozana, inaleta maswali mawili matatu, lakini kumbe ni neno na ni kichwa cha habari chenye fundisho lenye wema ndani yake. Ni somo ambalo kwetu sisi kwa kulielewa, hata nikikutana na Myahudi na imani yake ya Kiyahudi, mimi nikiwa Mkristo bado nitamheshimu katika imani yake na yeye ataniheshimu. Nitajua anachokiamini ni kitu gani na yeye ataelewa ninachokiamini ni kitu gani. Alafu sisi wote tutakuwa tunamwongelea Yehova Mungu wetu. Watamwita Yesu Kristo wanavyotaka wao, lakini kwetu ni Mwokozi. Leo hii tunaletwa sisi wote kwenye somo la Sabato. Ninaye rafiki yangu ambayo imani yake ni tofauti na ya kwangu. Siku nilipoona somo letu linahusika na Mariamu, na yeye anaitwa Maria hivyo, nikaona mbona hili linaongelea kuhusu Mariamu, nikalipiga picha kwenye kitabu kile, alafu nikamrushia. Sasa naona linamgusa yeye zaidi, linamuhusu yeye sana. Kwa hivyo tulipokutana nikamuuliza, hivi nyie jana Jumapili ibada yenu ilikuwa inahusika na kitu gani? Akanielewesha, nikamwambia ibada yetu ilikuwa inamwongelea Mariamu. Sasa hapa nina mwenzangu mwingine ambao hiki ambacho tumepewa tujifunze leo, ndipo anapokula, ndipo anapolala, ndipo maisha yake yanapozunguka. Leo tunamuongelea, tunayaongelea kwa mtazamo wa kimitume, na Sabato ndio kitu gani? Basi nikikwambia kwamba wewe ni Msabato, tutaanza mzozo. Nikisema mimi kasisi naamini katika Sabato, Mtaniambia jana ulikuwa ibadani. Tutakuwa na maswali mawili matatu, lakini napenda ni kwa namna gani mtumishi wa Mungu, mtume wetu mkuu, anavyolileta kwetu. Nakwambia siku moja ukae meza moja na muumini wa Kisabato, mjaribu kuyaongea haya mambo, umsikilize na yeye na wewe akusikilize pia. Tunaitakasa siku ya kupumzika kwa kumgeukia Mungu. Musa anaambiwa na Mungu, wapelekee wana wa Israeli amri zangu 10, uwafundishe wazielewe. Na Mungu akaziandika kwenye jiwe, akamwambia shuka kutoka mlimani, wapelekee. Amri za mwanzoni zilikuwa zinamhusu Mungu na za mwishoni zilikuwa zinahusu mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Kati ya upande mmoja, hizi amri zinapomwongelea Mungu ndipo linapotokea hili la leo la Jumapili, mimi ndimi Mungu wenu, mimi niko, ndio ilikuwa ya Jumapili. Musa anaambiwa kawaambie wana wa Israeli, ikumbuke sio siku ya ngapi, siku ya Sabato, na baada ya kuikumbuka uitakase. Sijasema uishike, nimesema uitakase. Make it holy, iwe siku takatifu kwako wewe. Mungu anawapa wana wa Israeli amri zake zote 10 ili wajue wanatakiwa wawe na mahusiano ya aina gani kati yao na Mungu aliyewaumba na miongoni mwao, waweze kuishi kwa mujibu wa Torati na mafundisho ya Mungu. Lakini Mungu anajitanguliza wa kwanza. Mungu ambaye mimi niko anajitanguliza, anasema ikumbukwe hiyo siku yangu mimi hapa, alafu muitakase. Hakuna shughuli za kufanyika, msifanye kazi yeyote ile, waliambiwa wana wa Israeli. Na kuanzia hapo walikatazwa kukusanya mana siku ya Sabato. Walitakiwa wakusanye vyakula vyao mpaka siku kabla ya Sabato, watunze kile chakula kitatumika siku ya Sabato. Na hakikuharibika walichokikusanya. Mungu anajaribu au alijaribu kuwaambia nini wana wa Israeli na anatuambia nini sisi hapa? Naomba niweke bayana, leo sio siku ya Sabato, jana ilikuwa ni siku ya Sabato. Basi kasisi, usituchanganye. Leo sio siku ya Sabato, jana ilikuwa ni siku ya Sabato. Walimu wa Sunday school, mnapowafundisha watoto, kwa sasa mimi nafundisha na watu wakubwa, leo ni siku ya Bwana. Jana ilikuwa ni siku ya Sabato. Tuliweke vizuri. Na ukikutana na mtu akikuuliza leo ni siku gani, unaojibu leo ni siku ya Bwana, ni siku ya ibada, ni siku ya Bwana. Sabato ni jana. Waliotunza Sabato ambao walikuwa ni Wayahudi na imani yao ya Kiyahudi, siku ya jana ndio siku yao ya ibada. Tuna Wayahudi na tuna Wakristo. Mimi sio Myahudi na wewe sio Myahudi, wewe ni Mkristo. Tumekuwa adopted, tumeasiliwa kwenye imani, lakini sisi tunamkiri na kumuungama Yesu Kristo kama Masihi na Mwokozi wetu. Wayahudi bado wanamsubiria Yesu Kristo kama Masihi, bado hajaja kwao ili aje kuwakomboa.
Yesu Kristo yeye mwenyewe alipokuja huku duniani aliingia hekaluni. Hekalu lilikuwa moja, aliingia hekaluni na kwenye masinagogi siku ya Sabato. Yesu hakuingia hekaluni na kwenye masinagogi siku ya Bwana, kwa sababu siku ya Bwana haikuwepo. Na wakati Yesu anazunguka duniani na kufundisha neno lake liletao uzima na wokovu, ilipofika siku ya Sabato aliingia hekaluni na akafundisha. Yesu katenda jambo moja siku ya Sabato. Makuhani na waandishi wa watu na Mafarisayo na Masadukayo wakawa wamemtega wao, ni siku ya Sabato ambayo ni siku ya kupumzika, Yesu atafanya nini? Walikuwa wamewanasa wanafunzi wa Yesu Kristo, wamepita kwenye mashamba ya ngano na wakakata mashuke na wakawa wanakula siku ya Sabato. Wakamwambia, wewe Rabai, wafundishe wanafunzi wako, wafundishe wanafunzi wako, wakumbushe siku ya Sabato. Kwa nini wanakata mashuke shambani? Kwa nini wanakula? Kwa nini wanafanya hiki na hiki na hiki? Na kwa sababu wale walikuwa ni watu wa Torati na sheria, walitaka siku ya Sabato itunzwe kwa kutokufanya shughuli yoyote ile, kwa sababu Mungu mwenyewe baada ya uumbaji alipumzika. Baada ya uumbaji Mungu anapumzika, na wao wanataka mwanadamu apumzike, asifanye shughuli yoyote. Wanafunzi wa Yesu Kristo wanachuma mashuke, wanayavuna, wanapata chakula. Mafarisayo wanamwambia hapana, wafundishe hawa kuhusu Sabato. Na mpendo Yesu Kristo akasimama kwa ujasiri akawaambia, mnayemuona hapa, mimi ndio Bwana wa Sabato. Yaani natangulia mimi, alafu Sabato inakuja nyuma yangu. Kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia Yesu alikuwa mkorofi kwenye mafundisho kwake, hakuwa anafundisha kama tunavyosoma kwenye Biblia. Ni kweli Yesu kote alikopita alitenda mema na akaponya na akafufua, lakini kuna wakati alikuwa anavaa sura, watu wanakimbia. Alipoingia hekaluni akakuta nyumba ya babake limekuwa pango la wafanyabiashara, hawakumpenda na hawakutegemea. Alichukua mjeledi, wazee wakuu kwa wadogo, aliwatembezea kipigo na aliwatandika kweli. Aliyetengeneza divai, aliyemfufua Lazaro, aliyewapa chakula, leo hii na mjeledi mkononi kwenye nyumba ya babake anawachapa viboko. Ndio sura ya Yesu. Kuna wakati alikuwa hataki utani. Kwa hivyo anapowaambia kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato, alikuwa anamaanisha alichokisema kwamba hakuna kilichowekwa juu yangu mimi, ni utukufu wa Baba nimeuacha, nimekuja huku duniani. Sabato ipo kwa ajili yako wewe mwanadamu, ili kujenga mahusiano kati yako mwanadamu na muumba wako, na muwe na mahusiano wenyewe kwa wenyewe. Ndio maanake Mungu ameiweka iwe pale. Hatuwezi tukakaa na kuanza kuvutana kuhusu swala nzima la Sabato, siku ya Bwana, siku ya Bwana au Sabato, lakini tutaangalia kwa muktadha kinachotakiwa. Kwa nini basi kuwa na siku ya pumziko? Kwa nini imekuwaje? Yaliyowapata wana wa Israeli, walikaa kwenye kongwe za Wamisri miaka 400 kama sio 430 wakiwa Misri. Mungu akasikia kilio chao. Mungu aliumba nchi na mbingu miaka 2600 kama 600 Kabla wana wa Israeli kutoka Misri, na alipumzika miaka hiyo. Hapo katikati hatusikii stori inayoongelewa hapo katikati, lakini inapofika swala la ukombozi na wokovu wa wana wa Israeli, swala la Sabato linajitokeza. Kaeni mpumzike, enyi wana wangu Israeli, mkinikumbuka mimi na wokovu niliyouleta nyumbani mwenu. Miaka ya shida na adha ya taabu mliishi Misri, mimi nimekuja na kuwaletea wokovu. Kaeni mpumzike, mnisujudie na mniabudu mimi siku ya Sabato. Na kwao ikawa ni muda wa kukaa na kumtafakari Mungu, kukaa na kumwazia Mungu na ukuu wake na matendo yake. Alafu anaangalia na wenyewe kwa wenyewe. Hebu tukumbuke kidogo, tukumbushaneni jamani, tumeteseka miaka vizazi chini ya Farao, lakini Mungu ametupenda. Siku ya Sabato kwa ajili ya kumsujudia Bwana, siku ya Sabato kwa ajili ya kujenga ushirika, siku ya Sabato kwa ajili ya kukusanyika na kutiana moyo. Leo hii tunaongelea siku ya ibada na siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku ya kwanza ya juma, sio siku ya mwisho ya juma, ni siku ya kwanza ya juma ambayo ndio siku na sisi tunakaa na kutafakari wokovu wetu kupitia kwa Yesu Kristo. Wayahudi wanatafakari ukombozi wao kupitia mkononi mwa Musa kutoka kongwa za Farao, na sisi tunakaa na kumtafakari Yesu Kristo kuhusu kifo chake cha msalabani, alivyopelekwa makaburini, akakaa naiti za kumtosha kule. Siku ya kwanza ya juma Yesu alikuwa amefufuka alfajiri, na sisi tunakutana, tunapumzika, tunafurahi, tunamfurahia Yesu Kristo kwa ushindi wa wokovu wetu. Wenzetu Wayahudi na wao mpaka leo wanakaa na kukumbuka ushindi wa wokovu wa kutolewa kwenye kongwa za Misri. Asitokee mtu wa kukuchanganya kifikra na kifalsafa. Leo ni siku ya Bwana, tutakutana kusherehekea ushindi wetu na wokovu wetu. Ushindi na wokovu wetu ulipatikana baada ya Yesu Kristo kufa msalabani, wakamzika, na siku ya tatu Yesu alikuwa amefufuka, ambayo ndio siku yetu ya kwanza ya wiki, na ndio tunaita siku ya Bwana. Basi siku ya Bwana tunaitakasaje? Watatakasa siku ya Sabato, na mimi nitatakasa siku ya Bwana na kuishi kadri Yesu Kristo anavyotaka na Mungu Baba anavyohitaji. Tufanyeje tuitakase? Ni kwa kuabudu na kumsifu Mungu Muumba. Kwa nini siko nyumbani? Kwa nini sijaenda kuwatembelea marafiki zangu? Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja, tusije tukamdanganya Mungu hata kidogo. Inapofika siku ya ibada, ndio kuitakasa siku ya Bwana. Kujiweka katika ubize inawezekana vizuri sana, anybody anaweza akajiweka katika ubize. Tunaambiwa hivi, kuitakasa siku ya Bwana ni kuabudu na sifa. Tumeanza ibada yetu kwa sifa, tumemwimbia Mungu na kwa imemwimbia Mungu, ndicho kinachokuwa kwenye kuitakasa siku ya Bwana. Kuitakasa siku ya Bwana sio kuita familia na tukae wote nyumbani na kuchukua Biblia na kitabu cha nyimbo tuanze kuimba, sivyo. Hebu turudi kwenye reli, wapendwa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, Tena nikawa na hasira kweli. I'm sorry, nikawa na hasira kweli, ni mtumishi, nikaongea naye kwa ukali, nikamwambia tunakosea njia wapi? Tumeacha reli wapi? Tunaacha njia wapi ya imani yetu? Ni pale tunapotoa vipaumbele kwa mambo yetu, na ya Mungu yanakuja namba 2, na bora namba 2, namba 20 kule mwishoni mwishoni. Ya Mungu ni ya mkiani, ya kwangu mimi ya kwanza, na ibada na kusifu. Na itakasaje siku ya Bwana? Na iwekaje kwenye utakaso? Mimi ni mwanafunzi, kesho nina mtihani. Mimi ni kijana, kesho nina mtihani saa 2. Bora wa kwako ni wa saa 2. Wengine tulifanya mitihani saa 12 siku ya Jumatatu, lakini Jumapili unaitakasa kwa ajili ya Bwana. Unaingia kwenye ibada na kumsifu Bwana. Namba 2 ni ushirika kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, na ushirika kati yetu sisi na wanadamu wenzetu. Ndio kuitakasa siku ya Bwana. Tunatakiwa ushirikiano. Natakiwa nishirikiane na mwenzangu, natakiwa nishirikiane na mpendwa, alafu sisi wote tushirikiane na Mwenyezi Mungu. Tuwe na mahusiano ambayo ni vertical, Mungu na mwanadamu na mwanadamu na mwanadamu. Basi uko nyumbani kwako uko bize, na mimi niko kwangu niko bize. Siku ya Bwana, ushirikiano uko wapi wakati huo? Where is the unity of brothers? Ule umoja na ushirika wa kwetu sisi kama watoto wa Mungu na wenyewe uko wapi? Tunapokaa pamoja tunaitakasa sabato ya Bwana, tunaitakasa siku ya Bwana. Mtu mmoja alikosa ibada wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne alipoingia ibadani akambia, najisikia nimepwaya sana. Hivi wale wanaokosa ibada miezi miwili wanajisikiaje? Nikamwambia wanajisikia kama ulivyokuwa unajisikia wewe. Ibada mbili hujafanyaje? Hujahudhuria. Ulivyokuwa unajisikia ndivyo na wao wanavyojisikia. Unaona umekosa chache eti mbili, unaona unao excuse mbili tu, lakini yule miezi miwili mitatu hajaje. Hivi anajisikiaje yule? Moto wa Roho Mtakatifu kwake unawaka, taa ya Bwana inaangazia. Nikamwambia kama kwake iangazii, kwa nini uone kwako inaangazia? Umeitakasaje siku ya Bwana? Wapendwa, naomba nibadilishe kauli na usemi, tuwe makini kwenye kuitakasa siku ya Bwana. Tuacheni utani kwenye swala la imani, tusibahatishe tunachokiamini. Kasisi, mbona unatupiga piga leo? Kwa sababu mimi sijaja Jumapili iliyopita. Utajua mwenyewe. Inabidi sio mimi nikutakasie wewe siku ya Bwana, ni wewe uitakase siku ya Bwana. Unajua kuna mtihani Jumatatu, shida. Unatakiwa uitakase siku ya Bwana. Tusimbembelezane katika mambo ya imani. Mwisho wetu unakuja kuwa mbaya, tunakosa mibaraka ya Bwana kwa kujiweka bize. Mimi niko bize na mimi niko bize na kasisi yuko bize, basi ibada itajiendesha yenyewe. Tunaitakasa vipi siku ya Bwana? Siku ya Sabato tunaitakasa vipi? Funga nyumba, rudishia mlango, nenda kwenye ibada ukamwabudu Mungu muumba wako aliyekuokoa kwenye kongwa. Kongwa tunazielewa, kwenye utumwa wa hii dunia, kakuonyesha njia. Eti unaanza kumpangia Bwana, nikijisikia, nikijifeel, nikijisikia nitakuja ibadani, nikiamka naumwa sitoenda ibadani.
Na unaanza. Kuna mtu mmoja nimeongea naye jana, kwanza akaniambia kesho siji ibadani. Kwanza hata nilikuwa sijui somo inahusika nini. Kesho siji ibadani. Nikamwambia nasubiri usije, subiria tu usije. Akaambia sijui kama nitakuja. Kama fine. Kwa hivyo utatakasa Sabato ukiwa mtaani kwako. Kabla tujaanza ibada nikampigia simu, nikamwambia hatujaanza ibada kwa sababu sijakuona na kusubiria uingie ibadani. Uitakase Sabato, uitakase siku ya Bwana kwa ibada. Akaniambia bado niko nyumbani. Kamwambia fine. Na mama yuko wapi? Na yeye yuko nyumbani, bado anaumwa, yuko nyumbani. Kaambia sawa. Tunapata uponyaji wetu wapi? Tunapata wapi nguvu zitakazotuimarisha? Tunafungua milango ya maisha yetu wapi kama sio kwenye ibada? Tutakaposhirikiana wenyewe kwa wenyewe na kushirikiana na Mungu muumba aliyetuumba, ndio ushindi wetu unatokea pale, na tunasherehekea sote kwa pamoja ukombozi wetu. We celebrate our salvation kwa pamoja. Mimi nimepata ukombozi na wewe umepata ukombozi, tufurahie sisi wote kwa pamoja, alafu tunakuwa na shauku ya kumtumikia Mungu. Ndio kuitakasa Sabato, ndio kuitakasa siku ya Bwana, kumtumikia Bwana. Unaingia kanisani, unachota maji angalau. Nimeenda kunawa pale nje, ndoo iko empty, tunajaza maji pale, ni kumtumikia Bwana. Sote hatutaenea madhabahuni, hatutakuwa sote ni makuhani na mashemasi, lakini kuna kazi za kumtumikia Bwana. Unadeki, unatafuta baraka kwa kushiriki, unakuwa na shauku ya kumtumikia Bwana kwenye uimbaji wa kwaya. Umefuta huku kumependeza, umearrange maua imekaa vizuri. Ah, mashemasi watafanya. Ni kweli watafanya, nitaangalia kama wamefanya. Ni kweli utaangalia kama wamefanya, lakini wao watafanya kwa kuitakasa Sabato ya Bwana. Watashiriki, wana shauku ya kumtumikia Bwana. Je, na mimi? Tuamke wapendwa, tuelewe na swala nzima la Sabato ya Bwana ikoje, siku ya Bwana ikoje, tunaitakazaje? Tuna matendo ya mibaraka yanayoendelea, ni sehemu ya ibada yetu, lakini wewe una shauku ya kumtumikia Bwana? Ah, mi naona sasa umri ushaenda kidogo, sio kipindi hicho nikiwa kijana mdogo wa Sunday school. Sasa hivi mimi ni mdada, mimi sasa hivi ni mkaka, ni mbaba, siwezi nikafanya hayo mambo, siwezi nikapanga viti kanisani, hadhi yangu hainiruhusu, suti yangu inachafuka, gauni langu hamlioni, yalikuja tu magauni mawili Tanzania. Sasa yakishika vumbi inakuwaje? Inakuwaje? Sina shauku ya kumtumikia Bwana. Kuna wagonjwa kwenda kuonwa, kasisi ataenda kumwona na mashemasi wake wapange safari waende. Kuna wengine wako hospitalini. Shauku ya kumtumikia Mungu iko wapi? Ndio kuitakasa siku ya Bwana kwa matendo mema na matendo ya huruma. Naomba katika hili tusilibembelezee, kwa sababu tutakosa mbingu huku tunaangalia. Najitafutia ubizi wa kwangu, siku ya Bwana inapita, sijaitakasa, sijajali, I don't care. Mtu mwingine akaniambia, na ukifika kanisani Utuombee na sisi ambao tunashindwa na kwenda ibadani. Nikamwambia fine, na kuombea ushindwe tena mpaka macho yako ya rohoni yafunguliwe yaone umuhimu wa kuingia kwenye ibada ni upi na kuitakasa siku ya Bwana ni upi. Akaniambia, kasisi, mbona hapo umenena hivyo? Nikamwambia na narudia nikiwa na akili timamu, tuwe makini, tuwe serious kwenye swala la ibada. Unajua sisi watu wa Arusha tuko bize. Nikamwambia mimi natoka Moshi, siko bize, lakini tuitakase siku ya Bwana kwa ibada zetu. Kwani askofu anakuja au ni ibada ya mtume? Kama hawajaja nitafikiria, nikija sawa, nisipokuja hamna tabu. There is an excuse, tunapata sababu. Na kweli sababu zingine ukiipimia kwenye mizani ina uzito. Ah, basi kwa hiyo sababu siendi, alafu sinajua tu wapendwa, si watanitembelea tu, watakuja kunitia moyo na wataniletea ushirika nyumbani. Sahihi, tutakuletea kwa sababu tuna shauku ya kutumikia Bwana na tuna shauku ya kutakasa sabato ya Bwana. Je, na wewe? Mtu mmoja alikuwa anaongea naye jana, naambia namshukuru Mungu nimekuwa mwembamba. Nikamwambia vema zaidi, hapo una uhakika wa kwenda kwenye ufalme wa Bwana, kwa sababu njia iendayo uzimani ni nyembamba. Kwa hivyo na wewe unaenea, hamna tabu. Wapendwa, nasema nini? Natamani ningepata mtu mmoja sikio lake la kusikia na moyo wake wa kuyatunza haya maneno ya mtume mkuu. Tuitakase sabato ya Bwana, safari ya kwenda mbinguni, njia itupeleka uzimani ni nyembamba, sio wembamba wa mwili, ni nyembamba na imesongwa, ina miba, ina majaribu, ina matatizo, ni pamoja na sijisikii kwenda ibadani. Siku moja mtu mmoja akaniambia, hebu mpigie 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 fulani ucheki anakuja ibadani au yuko wapi? Nikamwambia simpigii, si ana akili timamu eh? Anajua leo ni siku ya ibada mm. Anaumwa, yaani alikuwa anaongea naye, afya yake iko vizuri. Aha. Kwa hivyo ya Mungu ndio namba mbili, ya kwetu namba moja. Mtumishi siku moja alisimama hapa mbele akasema hivi, Waisraeli walimwabudu Mungu jemedari wa vita, Bwana wa majeshi. Kama una hizo kumbukumbu, Waisraeli walimwabudu Mungu jemedari wa vita, Bwana wa majeshi, na waliitunza Sabato kwa hofu kubwa sana, wakijua Mungu wao ni moto ulao, wakitambua kwamba Mungu akisema lifanyike kwa staili fulani ndivyo inavyotakiwa. Kipindi cha neema hii, Mungu wetu ni Bwana wa neema. Oh yes. Hata nisipofika ibadani shwari tu, hamna shida. Tunajifariji kwa kwenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Aliyesema ndiyo anayesema na ndiye atakayesema. Tutapataje kupona? Yesu Kristo anauliza hivi, nitakaporudi duniani, nina hofu, nina wasiwasi, je, nitaikuta imani nitakaporudi? Anajua njia ikoje, inatusonga mno, ina maumivu makali sana. Kuna uwezekano wa kumsahau Mungu na ibada na kutokuitakasa sabato ya Bwana. Alijua hilo. Nikirudi duniani, je, nitawakuta watu wanaoitakasa siku ya Bwana? Siku moja nikiwa kijana mdogo, nikatamani Yesu Kristo angerudi. Ni kama mdogo tamani Yesu arudi, lakini arudi siku ya Jumapili, tena ule muda wa Sunday school pale tunafundishwa, tunafurahi. Nikaona huu ni muda mwafaka, huu ni mzuri kweli. Yesu Kristo si uje tu, alafu na tukafundishwa nyimbo, njoo, njoo kwa wepesi Yesu Kristo, tunakuhitaji we Yesu Kristo. Iwe tu basi siku ya Jumapili, tena wakati wa Sunday school, kabla ibada ijaanza. Sidhani kama leo ningerudi ujanani au utotoni ule, ningeomba Yesu arudi siku ya Jumapili, sababu angekuta kama ni hapa Arusha, anakuta kusanyiko la thelathini na ngapi? 33. Angekuta ibada, angekuta kusanyiko la 33, la 32 halipo, na la 34 hawajaja bado. Nisingeomba hivyo. Kwa hivyo, wapendwa, tumkumbuke Mungu wetu, tuitakase siku ya Bwana kwa matendo na maelezo na maelekezo ambayo tumepewa asubuhi ya leo. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Nimeambatana na watumishi wa Bwana, naomba nimkaribishe kuhani wetu aweze kufungua moyo wake